Sasa mimi nitamshukuru Mungu mwanzo. Maandalizi yanaendelea vizuri. Sisi na wachezaji wenzangu pia tushahimizana kwamba kuna mechi inakuja, lazima tushinde. Kuna ile mechi tulicheza na The Galaxy ya Botswana, so hiyo makosa haifai turudie tena. Changamoto sikuiona hivyo kwa sana, ingawaje ni wachezaji wazuri, pia haifai sisi pia tu relax, inafaa tuendelee kupush ili tupate matokeo. Cha kwanza mimi Aishi na beki wenzangu, cha kwanza ni clean sheet. Ile kila kitu ukianza mechi lazima clean sheet ndio kitu ya kwanza. Ukipata clean sheet lazima uko na ile upper hand ya kuwin game.
Nadhani maandalizi tunafanya mazuri kwa sababu mechi sio nyepesi kama watu wanavyoiona. Na kama wanavyoona tumeweza kushinda kule 3-1 sio kwa wepesi. Wana ugumu wao pia ambao tumeona sisi. Kwa hiyo tunajaribu kufanya maandalizi ili tuweze kukamilisha ratiba iliyobaki tuweze kufuzu.
Mzamiru, mnazungumza nini kama wachezaji, kwa sababu msimu uliopita ilikuwa hivyo, mlipata matokeo ugenini, lakini mkaja hapa Benjamin Mkapa mkapoteza. Kama wachezaji, kitu gani ambavyo mnazungumza ambao mlikuwepo na wachezaji wapya pia?
Siku zote tunakuwa tunapewa hamasa, kila tunapeana hamasa kwa sababu ishatokea, hatutaki tena jirudie kama ilivyotokea na wale wa Botswana. Kwa hiyo vichwa vyetu viko sawa, tushajiandaa hivyo kufuzu hivyo hivyo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba katika mchezo huu wa siku ya Jumapili?
Waje watupe support kwa sababu kila siku wamekuwa wakitupa support, kwa hiyo na imani tutafanya vizuri. Waje watushiriki wote tukiwa kwenye group stage.